Gavana Ojaamong ameitaka serikali kuu kuipatia serikali ya kaunti msaada wa pesa za kabiliana na janga la korona baada ya kaunti hiyo kuandikisha visa vingi vipya vya korona.
Bajeti ya kaunti ya Busia ni ya watu ya Busia, lakini wale wageni ambao wanakuja sasa tunawapeleka kule Alupe, hawa ni sio watu yetu hapa, hatuna bajeti yao. Lazima tusaidiwe na serikali kuu na wale ambao wanaweza kutusaidia.
Ojaamong anasema kati ya visa 42 vilivyoripotiwa katika kaunti ya Busia, vyote vinatoka kwa madereva wa matrela. Ni visa viwili tu vilivyohusisha wakazi wa kaunti ya Busia, huku 44 wakitoka kaunti zingine na nchi jirani ya Uganda.
Hii ni kama international border, kwa sababu hatushughulikii maneno ya Busia peke yake kama kaunti. Tunashughulikia watu ya Congo, tunashughulikia watu ya Sudan, Uganda, Rwanda. Kwa hivyo sio tu kama, na pia magari zote ambazo zinatoka Mombasa kwingineko Jamhuri ya Kenya zote zinakuja zina converge hapa Busia County.
Gavana huyo amedokeza kwamba hata baada ya serikali kuu kuongeza maafisa wa afya katika mipaka ya Malaba na Busia kufanya vipimo vya COVID-19, maambukizi bado yanazidi kuwa mengi.
Kuna uwezekano ya kwamba wamepatia hao watu wetu pia ugonjwa huu wa corona. Kwa hivyo nafikiri kutokea sasa ndio tunaomba usaidizi kutoka kwa serikali kuu ituongezee vitu mingi, tujaribu kufanya testing kwa watu wetu pia katika miji tofauti tofauti, kwa sababu saizi tuna centers mbili za kufanyia testing, yetu ya Busia Referral na kule Alupe.
Ojaamong anasema serikali ya kaunti ya Busia imetumia fedha na rasilimali mingi kuhakikisha wagonjwa wako sawa na hivyo wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali kuu.
Uganda wanatuambia kwamba Kenya iko na rasilimali mingi, ndiposa na hao wanaweza hawawezi kumudu kutibu hawa watu kule upande wao. Lakini masharti ya World Health Organization sema mtu akiwa amepatikana huko anatibiwa huko.
Huku Wakenya wakisherehekea siku ya Madaraka, serikali ya kaunti ya Busia inasema huenda ikashindwa kuidhibiti makali ya korona iwapo serikali kuu haitawapa msaada. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Busia, jina langu John Makuba.